Ni nani ambaye amekushauri ujinga? Eh? Sasa nisikilize. Hili ni onyo la kwanza na la mwisho. Umenielewa? Ole wako. Ole wako. Ole wako, nimerudia mara tatu. Ole wako ukamwambie mama yako.
Ni nyota yangu, nyota yangu, nguvu zangu, yeah.
Wewe. Nakumbuka mara ya mwisho kukuona wewe nilikuona umekukamata na kuogesha maji. Maana ulikuwa mchafu mchafu, hata kuoga ilikuwa shida. Lakini hongera kwa sababu sasa hivi una muonekano mzuri, unaonekana hivyo. Hongera sana mdogo wangu.
Ushamaliza kuongea au? Mbona tabia zako sisi tuzisemi? Huo ufupi unaotumia kama kipaji kujisaidia vichakani. Nani asiyojua tabia zako kijiji hiki chote? Unajisaidia vichakani au jisuzi na maji, yani unanuka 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 tu. Vipi? Kimekushuka eh? Hapo sishangaa umejisaidia vichakani, maana hali ya hewa sio mzuri kabisa.
Aha. Sasa watoto kama nyinyi nilikuwa nawatafuta sana. Sasa ngoja nikumbambande ili unijue kama mimi ni nani. Wewe ungebaki hapa kwanza nikuoneshe kazi. Hiyo kubwa dawa.
Oh my baby, natamani nikuone kwa sura. Oh my baby, kashevu fulani sinula. Ah, mwaka huu naenda kutisha huko. Cheki ngoma nikiongeza na kauchau fulani blandi. Oa, naenda kukalisha mwaka huu. Ngoja nimalizie.
Naona unajichelewesha tu. Hivi kuimba ujue wewe Kasongo eh? Unajua wewe unanifurahisha sana. Kuimba umeanza zamani sana, lakini hujui kuimba. Yaani hujui kuimba kabisa na kuchana tu hivi mwanangu, hujui kuimba. Bora uachane na mziki tu, kuimba ujue wewe. Blandi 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 kitu gani? Sasa Kasongo, kanyago zangu weza nini? Oa eh eh eh. Ah, oa we. Oa we babu we. Oa acha masiara mwanangu, umeelewa? Sasa mbona unanizoa kanyago? Eh? Mbona unazoa kanyago zangu unataka kunifanya nini? Oa tupo huo mchanga mwanangu, utakuzingua ujue.
Unajua vipanya kama nyinyi ndio nilikuwa nawahitaji. Na huu mchanga nimezoa na kazi yangu. Wewe uwezekani upite hapa, mimi naumiza kichwa natunga mistari yangu, wewe unanivua mimi blandi, si ndio? Sasa we nenda. Tutajulishana we na mimi nani zaidi.
Ah, Blande mwanangu, acha hizo babu. Hayo maisha ujue, usicheze na maisha ya mtu. Oa, mimi sio kama sikukubali mwanangu. Mimi mwenyewe naukubali ile Blandi. Sema nini mshikaji wangu? Mimi nilikuwa nakupa moyo tu, mimi nilikuwa nakwambia hujui, hujui, lakini wewe unajua mshikaji wangu. Usifanye hivyo mwanangu. Oa, nategemewa mimi na familia. Oa Blandi, hebu tupa mchanga mwanangu.
Oa babu, wewe jikatae. Wewe si ulikuwa unaniponda hapa? Na sasa hivi tena unaanza tena kujilegeza. Oh mwanangu nakukubali nakukubali oh. Unanikandia uongo. Wewe pita hivi. Mshamba nini? Sepa, wewe vipi?
Oa bwana. Huyu jamaa unajua wasanii siku zote wanakuwa na gharama tamaa. Ule mchanga ino.
Oa Blandi, samani mwanangu, I'm so sorry. I'm so sorry Blandi. Oa Blandi.
Mwanangu hujambo?
Mimi sijambo mama, sijui wewe.
Salama. Unaelekea wapi?
Naelekea kwa bibi yangu, naenda kumwangalia mama.
Basi sawa, msalimie, mwambie Amina amekusalimia.
Ah, sawa mama.
Hivi kijana ni nani? Mbona simuelewelewi? Ndugu yako kajikosa, na wewe ipo siku nitakutoa kafara.
Kipande, na kuona uko smart sana. Kwa macho ya kawaida mtu aweza akakujua kabisa wewe, ila kwa macho ya upeo wa mtu aliyekuwa na nguvu kama mimi na kujua wewe ni nani. Mchana unaoigizia sana kuwa ni mtu smart, lakini usiku wewe ni gwiji la magwiji, ni mwamba.
Naona umechukua muonekano wa mtu. Ulizani sitakujua. Wewe si poa ndefu wewe. Oa, afadhali ulivyorudi mwanangu, tusaidiane majukumu ya kazi. Maana kazi imekuwa ngumu kinoma.
Naona siku hizi umekuwa brandi mkubwa sana wa wachawi. Hongera sana.
Nadhani mida yetu ya kukutana unaijua.
Sawa, nimekuelewa. Maana nimemisi sana kuanga.
Basi poa, haina noma.
Baby, ila ulionipa juzi imeniishia kwao, naomba unigee hela nyingine nikaoshe nywele, maana nywele zangu chafu. Nataka niende kwenye shughuli huko shoga yangu.
Sawa, nimekuelewa. Vipi hiyo hela unahitaji kiasi gani?
Ni kama 15,000 tu, inatosha mpenzi wangu.
15,000. Vipi baby, imetimia?
Bado 5,000.
Baby. Hii hapa.
Hapo sawa.
Simetimia?
Yeah. Asante baby. Unajua nakupenda eh?
Basi bana, inatosha. Inatosha.
Huyu ni nani? Na unafanya nini hapa?
Huyu ni mwanaume mwenzio anayenihudumia mimi kwa kila kitu ambavyo wewe umevishindwa.
Baby, huyu ni nani?
Achana naye.
Wewe unaleta dharau kisa huyu. Na wewe ndio utaujua moto wangu. Si haunijui eh? Utanijua.
Kwa hiyo ndio unanitisha au sio? Baby, mbona simuelewi yule?
Achana naye.
Wewe vipi wewe?
Wakulu, kwani huyu kijana ana nini? Mbona kila mtego ninayemtegeshea anaukwepa?
Sio wa kumwendea kichwa kichwa. Ana nguvu kubwa sana, analindwa na mizimu.
Ina maana ana nguvu kunishinda mimi? Hili linawezekanaje?
Ana nguvu kubwa sana kukushinda wewe. Cha kufanya, nenda ukachukue nywele zake, huo ndo utakuwa ushindi kwako. Umenielewa?
Sawa, nimeelewa. Nitafanya hivyo.
Mwangaluka wao. Ule muda kafara umefika. Inahitajika tutoe kafara. Hasa wewe Kasongo. Umeingia juzi kwenye chama. Inatakiwa utoe kafara. Nadhani mmenielewa.
Sasa mkuu, ile siku naingia kwenye hichi chama mambo ya kafara kunielekeza. Mbona leo imekuwa hivyo?
Kafara ni lazima kuitoa. Na hii sio ombi, ni lazima.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Na hiyo kafara inabidi nimtoe nani?
Umtoe mama yako au baba yako.
Lazima umtoe.
Mimi nitaanza na baba maana nikalisha tamaa sana kwenye kuimba.
Kwani tulikwambiaje ile siku? Hatutaki ubishio kwenye kazi. Sasa nini unafanya? Utatuharibia kazi zetu. Utatuharibia kazi zetu.
Oya, mbona ubisho wangu unakuuma sana vipi kwani? Shida iko wapi? Mimi niache na maisha yangu babu, unajua ile wewe ni brand, unajua.
Mwaka huu kazi tunayo.
Tena tunayo kweli. Naona kuna ugeni tena. Soma brand hao.
Hapana. Huyo sio mgeni. Huyo ni mwenyeji. Nimeanza naye kufanya kazi kabla ya nyinyi.
Ikiwacheki vijana wako hawajawahi kutoa kafara hata siku hii, hata siku moja. Shida ni nini?
Wewe umetoa.
Mkuu, huyu mtu wako naona na wengi sana. Amefika leo tu anataka kutupelekesha. Oa, mwelekeze huyu.
Huyo katoa kafara nyingi sana. Kamtoa baba yake, kamtoa mama yake, kamtoa mpaka shangazi yake, babu yake pia, kabaki kaka yake tu basi. Na tena huyo kaka yake ni mzito balaa. Nadhani mmenielewa.
Anaonekana.
Nadhani mmesikia kafara niliyotoa mimi. Kuona nyinyi pia ibidi mtoe vile vile kama nilivyotoa mimi.
Nadhani ameongeleka mengi sana hapa.
Kwa hiyo inahitajika tuondoke tukawe kwenye majukumu yetu.
Dada, samahani kama utojali, unaweza tukaongea kidogo?
Kwani wewe vipi? Mbona unitumbulia macho tu?
Samahani sana kwa kukusimamisha. Unajua nilivyokuona tu nikiwa kama mwanaume kamili ambaye nimetimiliwa akili zangu na mwanaume ambaye nina hisia, yaani moyo wangu umenipiga sana. I think kweli dada mzuri, yaani ni mzuri kinoma. Mimi sijawahi kukutana na mwanamke mrembo kama wewe. Hivyo ni mgeni katika maeneo haya eh?
Asante. Kwa hiyo nataka nikusaidie nini?
Unajua mimi kusimamisha hapo lengo langu ni moja tu dadangu, kama nilivyokuambia, wewe ni mwanamke mzuri sana. Mimi sijizungushe sana. Unajua mimi bwana kumficha ficha mtu yani yeye mara sijui nipangilie hivi waga naona gajao. Mimi bwana nikutoboa tu live. Kama utanikataa wewe tu. Ila kipindi ambapo nishatoa dukuduku langu la hapa. Yenyewe. Yaani kusema kweli dadangu, mimi nimekupenda. Yaani nimekupenda kabisa yani nimeoza, yani nimekufa. Yaani leo nimekuona leo lakini moyo wangu yani I say sijui nisemaje. Kiukweli mimi kwanza nataka namba yako ya simu ili tuongee vizuri. Ila utanisamehe kama nitakuwa nimekuongelea vibaya. Ila ni hivyo tu, mimi nimekupenda sana dadangu.
Asante kwa kunipenda, ila umeshachelewa. Kwa sasa nipo kwenye mahusiano yangu.
Sawa, mimi najua kwamba uko kwenye mahusiano, sio mtu mzima, lakini angalia kwanza. Niangalie mimi. Yaani niweke hata kidogo hata kwenye nafasi. Yaani nipe nafasi ndogo ambayo nitatakiwa kuonyesha. Umeelewa? Unajua kwa ninavyokuangalia mimi na unavyosema wewe kwamba uko kwenye mahusiano. Yaani unanifurahisha kiukweli kwa sababu huyo mtu gani ambaye anaweza kamiliki mtoto mzuri kama wewe afu apende hata kugharamia. Unajua wewe mdada, wewe kuna mipigo yako. Sawa, unajua sisi watu wenye dini mbili kichwani tunajua mwanamke huyu avae kitu fulani kitu fulani. Yaani sio wewe, sio kuwa hivyo. Umenielewa? Yaani wewe ungekuwa mbaya wewe na nguo ulizovaa. Haki ya Mungu mimi hata usingenivutia. Lakini wewe mdada ni mzuri na lela nguo ulizovaa zenyewe hazieleweki eleweki. Yaani ni uzuri wako tu ambao wewe umekufanyisha mimi ni nivutiwe na mimi sijavutiwa na hayo mavazi. Umenielewa? Kwa hiyo kwa hapo dadangu, hebu jaribu kuniweka kidogo tu, yani kunifikiria tu kidogo tu. Unajua mimi najulikana sana huko. Mimi najua mimi ni mtu mkubwa. Na biashara zangu mimi unajua. Na biashara zangu mimi msinione hivi dadangu, mimi na wadhamini wasanii. Sawa eh? Mimi hapa. Yaani show zote ambazo zinafanyika wilayani na huko hapa mimi ndo wanafanyaje? Nasimamia. Kwa hiyo ukiwa na mimi dadangu, hilo limeisha kabisa. Yaani kwanza utaishi vizuri, unaona bwana. Kwa hiyo alafu tutafanya siri. Kwani utamwambia mtu bwana? Kwa hiyo ni hivyo tu. Hebu jaribu kunifikiria. Bland. Ashamuka hapa tena. Kwa hiyo dadangu ni hivyo tu. Madela yashafika kutoka da. Yaani nikwambia ukivaa kwenye shughuli ya shoga utapendeza. Kwa hiyo nenda kawaambia wenzio kwamba madela yameshafika kwa Hadza Boy eh?
Oya, sikiliza. Acha kumdanganya huyo. Mimi naelewa kila kitu kinachoendelea hapa. Si ulikuwa unamtongoza huyo? Alafu mwisho wa siku unaniona mimi unabadilisha mada, sijui madela kufanya fanya. Hicho za madela zimekujaje hapa?
Hata mimi nashangaa. Kwa nini umebadilisha mada? Maana umemuona mwanaume mwenzio unaanza kubadilisha mada. Kulikoni?
Oa wewe Kasongo. Kwa mwanangu unanisandia sio? Eh? Yaani unaniharibia yani mishe zangu, si ndio? Dada nisikilize nikwambie kitu kimoja. Yaani usimsikilize huyo jamaa huyo. Huyu jamaa kwanza huyo anajikuta blanda na ublandi wowote ule. Isikute naye kupenda. Ananiwekea wivu tu hapa.
Mimi si tulikuwa tunazungumza habari za made. Eh. Oa, sikiliza mwana. Chukua time. Sawa, niache kabisa. Na huo uchawi wako unaojinogea wewe mwanangu, ukinikuta anga zangu afu unakuja kuniharibia haribia mwanangu, utazinguana. Ile siku nimekuacha tu baba, afu leo unaniingizia kwenye mada zangu. Oya wewe. Wewe sijui ukasongo sijui nani wewe vyo huko huko wanashambulia miogo ya watu mashambani huko. Alafu wewe unakuja ulayani kama huko unakuja kushambulia miogo ya nyumbani ya polini umeshamaliza. Oya, babu chukua time babu, wewe vipi? Dada achana nayo.
Nyie vipi, mbona mnanichanganya?
Ah, sasa dada unaenda wapi? Eh. Da.
Eh, ni lazima uondoke maana kwa hiyo kwake kwangu, kwake kwangu.
We mjinga nini hilo? Mwangalie, hujui kuimba. Jamani, lakini mtoto mzuri yule. Oya fresh Kasongo sijui nani umeniharibia baridi lakini hujui kuimba. Oya, mimi huyo nitamsaka nyaka yani popote alipo nitampata tu. Mshamba nini wewe? Unajua kuimba unakuwa
Ona na nyota yangu. Eastern Gang Music Foundation. Oya stuka bro. Nilizaliwa na mwanga, moyo wangu naangaza, lakini kila nikipiga hatua giza linanifuata. Naona siri zao zote kabla hata hawajafanya, ndio maana wananichukia, wanataka nishindwe kabisa. Nimebeba hii nyota, siwezi kuificha ndani. Kila nikitazama mtu najua roho yake ilivyo ndani. Wanavaa nyuso nzuri, ndani kuna chuki nzito. Wanapanga kuniangusha, lakini Mungu yuko karibu. Nyota yangu inawaka, siwezi kuizima mimi. Naona mabaya yao yote, ndiyo maana wanachukia mimi. Nimebarikiwa na Mungu, hata giza likinizidi, nyota yangu itanibeba mpaka mwisho.